Kwanza mimi nikiri hilo lipo, na kusema kweli moja ya hatari kubwa ambayo inaweza ikawa inakabili taifa ni pamoja na ni kikundi cha watu wenye nguvu na fedha ambao wanafanya siasa ya biashara, wanayanunua madaraka kwa gharama yoyote, wananunua nafasi kwa gharama yoyote, lakini wako tayari watu hao wa namna hiyo kumwangamiza, kumjeruhi, hata kumdhuru mtu yeyote ambaye anaweza kuingia kwenye mstari wa maslahi yao. Sasa watu hawa wana mbinu nyingi. Mbinu ya kwanza huwa wanaweza kuzitumia fedha kwa ajili ya kutafuta hicho wanachokitafuta. Lakini pili, wanaweza kutumia nasaba ya mtu au nini kuweza kudhoofisha au kutafuta ile haja wanayoitafuta. Lakini tatu, wanaweza kutumia ukanda, wakatafsiri ukanda kutumia jiografia ya kieneo ili kuweza kumpatisha au kumkosesha yule ambaye wana maslahi naye au pengine wao wenyewe kuweza kupata hilo jambo. Sasa siasa za namna hiyo zimeota mizizi sasa, si tu hapa Tanzania, lakini nimeziona katika mataifa haya yanayoendelea. Na kusema kweli ni siasa hatari sana ambazo ndo zinafanya baadhi ya watu kuamini kwamba wao ni bora zaidi na wana sifa zaidi ya kuwa kuliko mtu mwingine yeyote. Zinawafanya baadhi ya familia kuhisi zenyewe ni familia teule kuliko familia zingine, Royal family.
Royal family.
Zinafanya baadhi ya koo kuhisi zenyewe zina haki zaidi ya kuongoza kuliko koo zingine. Sasa hiyo ni hatari sana na inaendelea kwa chini chini kuimarika sana, na hii ndo inafanya baadhi ya watu wagombea hata ndani ya vyama vyetu vya siasa, iwe Chama cha Mapinduzi, vyama vingine vya upinzani, kuwepo watu ambao wanahisi kwamba nafasi zao zile ni za kifalme, kwamba akikaa yeye basi yeye ndo anapaswa kuwa yeye peke yake, hakuna mwingine mwenye haki ya kuweza kukalia kile kiti. Kama si yeye basi anataka amlete mwanaye ndo akae pale, kama si mwanaye mtoto wa shangazi akae pale, kama sio nini basi swahiba wake wa karibu ndo anapaswa akae pale. Sasa inapotokea mtu huyu ukaja mfumo fulani pengine wa kivikao wa kimaamuzi, ukakaa ukasema bana, hapana, kutokana na tunavyotaka kuimarisha demokrasia na namna ya tunavyoeleza dhana ya uwazi ya uwajibikaji, hupaswi kuwa wewe peke yako, lazima tupate watu wengine wenye hamasa na nguvu na hali nzuri kuweza kukalia nafasi yako wewe, kwa sababu umetumikia chama au taasisi fulani kwa muda mrefu, basi pisha taasisi ni nafasi hiyo tuwapatie watu wengine. Sasa hiyo ikitokea huwa inajenga picha kwamba pengine kuna namna fulani ya kuwahujumu wale watu, na watu wale wale ambao ndo wana njama mbaya huweza kuyazusha maneno, huweza kusema pengine kuna njama ya kufuta kundi fulani, kuna njama ya ukanda fulani unakandamizwa. Lakini ukichunguza kwa ndani ni kwa sababu wameyaweka zaidi ubinafsi, maslahi yao wao kama wao kuliko watu wengine. Hawaruhusu mabadiliko ya kimsingi ya kuruhusu watu wapya waje wakalie zile nafasi, iwe ni nafasi za kisiasa, ziwe ni nafasi za uongozi katika jamii. Kwa hiyo ni kuna watu wanahisi kwamba wao ndio wao, na hili nimeliona hata katika baadhi ya chaguzi mbalimbali ndani ya vyama vya upinzani, lakini hata ndani ya chaguzi za Chama cha Mapinduzi utaona kuna minong'ono kwa mfano baadhi ya wenye viti ambao walikaa kwa kweli.
Kabla hujakwenda hapo, ndio hapo nataka nikuulize.
Bila shaka,
Tumeona kwenye chaguzi za sisi zilifanyika za jumuiya hizi za sasa hivi, tumeona kuna mabadiliko makubwa mengi sana, vigogo wamekatwa.
bila shaka, bila shaka,
Lakini pia unaona vyama vya upinzani viko sasa hivi kwenye vikao vya ndani wanafanya na wenyewe siasa zao, lakini unaona wabunge wale wale wa kipindi kile kile ndio unaona wametawala kwenye hiyo mikutano.
bila shaka, bila shaka.
Hili unalionaje wewe?
Kwa kweli hili ndio jambo la hatari kwamba Tanzania taratibu kuna kikundi cha watu ambacho kinaimarika, ambao kwenye ubunge unamkuta ni yeye anataka awe ndani ya mwenyekiti wa mkoa, unataka awe ndiye kwenye ukurugenzi, kwenye ukuu wa mkoa, kama sio yeye labda familia yake. Sasa unajikuta nafasi karibu sita kuanzia juu, lakini ukichunguza vizuri unakuta ni mtiririko wa watu wale wale, familia ile ile. Kwa hiyo inataka ihodhi kila sehemu iwe ni sehemu ambayo wao wenyewe ndio wanapata keki ya taifa peke yao. Sasa hili ni jambo la hatari sana, na kusema kweli hata huu mchakato ambao ulikuwa unaendelea ndani ya vyama hivi vya siasa, kwa mfano Chama cha Mapinduzi, chama cha nini, na wanafanya vikao, utaona hata watu ambao wanalalamika kwamba pengine kuna njama za hujuma na baadhi ya kundi la sehemu fulani alitakiwi, lakini ukiangalia kiukweli Hakuna kwa mfano mtu aliyetolewa aliyetoka kule kusini labda Mtwara akaenda kugombea Mwanza. Hakuna mtu aliyetolewa Kilimanjaro akaenda kugombea kule Bukoba. Unakuta watu walioteuliwa bado wanatokana na jamii zile zile, lakini kwa sababu si watu wale mavigogo wakubwa ambao walikuwa na maguvu, wana maslahi mapana, unakuta mtu anasema bana, sasa kuna hujuma kuna, lakini ukichunguza ni kwa sababu yeye anahofia, kwa sababu yeye ndiye anaondoka na wanakuja watu wengine. Kwa hiyo kwa kweli ubinafsi, siasa kubadilika kuwa biashara, lakini magenge makubwa ya watu kutaka kuhodhi mifumo ya utumishi, mifumo ya uongozi, mifumo ya siasa, kwamba iwe sehemu ya urithi wa familia. Watu wanageuza viti hivi kama makasiri ya kifalme. Ndio sababu kubwa ambayo utasikia baadhi ya minongono na kelele kutoka katika kila kona. Lakini ukiniuliza mimi kama mchambuzi wa masuala ya siasa, mimi nasema kwa kweli, kama kuna chama kinaweza kikaendesha mchakato vizuri, kikaweza kuvunja mfumo huu wa kifalme, mtu kaongoza zaidi ya miaka 10 yuko peke yake, kikaleta mtu mwingine, kwa kweli chama hicho kinakuwa kinafanya kazi nzuri na kinakuwa kinaruhusu watu wengine wachukue zile nafasi. Na ndicho ambacho mimi kiuchambuzi kwa siku hizi nimekiona kimetokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba kimejitahidi kwa namna ambavyo kimeweza kuwang'oa baadhi ya watu ambao wamekaa kwenye nafasi zile kwa muda mrefu, wamezeeka, wamekulia kwenye hizo nafasi, na kuruhusu watu wapya waje wachukue nafasi, wenye hamu zaidi, wenye nguvu zaidi, maono mapya, ili chama kile kiweze kuwa na kasi ya kukimbia zaidi na kuletea matokeo wananchi.
Ulioni katika ubunge hili pia kwamba sasa serikali au tamani ailete sheria kwamba angalau na ubunge pao pia na uwe wa kikomo, ili pia vipi maoni yako kwenye hili?
Kwa kweli mimi kwa maoni yangu, moja ya jambo ambalo ni muhimu sana ni swala ya nafasi ya ubunge kikomo iwe miaka 10. Isitokee mtu mmoja yuko kwenye nafasi ya uwakilishi zaidi ya miaka 10, kwa sababu hiyo ni kutengeneza mfumo wa uongozi ambao hautofautiani na ufalme, kwamba mfalme unaweza kumkuta na miaka 30, 50 ni yeye peke yake, hakuna watu wengine. Sasa ukiangalia nguvu ya kijamii, jamii jimbo lina watu 200,000, lakini bado ndani ya watu 200,000 mtu mmoja anataka kuaminisha watu kwamba kwenye watu 200,000 hakuna mtu mwingine mwenye akili, mwenye uwezo, mwenye sauti ya kuweza kuwasemea isipokuwa yeye. Sasa ni mbinu, ni njama kwanza za matumizi ya rushwa. Huwa wanatumia rushwa pengine kuonga watu na kutengeneza magenge, alimradi waendelee kushika nafasi. Sasa moja ya jambo ambalo nadhani kwenye mabadiliko ya sheria yanayokuja hata katika hii rasimu ya katiba, iwe ni katiba mpya au marekebisho yatakayofanywa ndani ya katiba, ni kuweka kikomo cha mtu kuwa mbunge. Mbunge atumikie wananchi si zaidi ya miaka 10, ili fursa hiyo ihamie kwa watu wengine, uwakilishi huo uende kwa watu wengine, angalau hata familia zingine zipate nuru. Si mtu mmoja, si ukoo mmoja, sio eneo moja ndo linakaa ndio koo tawala tu, koo tawala miaka yote miaka. Kwa kweli hilo halikai. Kwa hiyo swala la ubunge kuwa na kikomo ni jambo ambalo halina mjadala kwa mtu yoyote mwenye fikra sahihi.
Nataka kugombea ubunge kweli, naweza nikatoka nikaenda Mbeya, Mbeya sijulikani na watu, eh? Lakini mimi kwetu labda huko nanilii, labda huko kwetu nanilii Kagera huko nanilii tunasema wapi pale Kagera, eh?
Bila shaka. Bila shaka.
Nafika pale najulikana, baba yangu anajulikana, na ubaya wa kutumia nasaba ya mzee wangu pale ndio itakuwa ni ukanda kweli?
Kwa kweli kutumia mtu nasaba ya mzazi wake kumtambulisha kwa kundi la watu wanaofahamu si jambo baya, lakini tunachokikataa ni kutumia njama hiyo kutaka kukandamiza haki za watu wengine. Na kusema kweli, ubunge ni jambo la uwakilishi, kwamba unawawakilisha watu wanaokufahamu, wanaokuamini na ambao unaweza ukawasemea katika kundi fulani la kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo swala la mbunge wa sehemu fulani kwamba lazima uwe wa sehemu lina mantiki kwamba watu wanakufahamu. Lakini ikiwa watu wa sehemu fulani hukuzaliwa huko, lakini watu wale wanakupenda, wanakufahamu na wamekuamini, nadhani si kosa wewe mtu wa Dodoma kwenda kuwa mbunge Arusha kama wana Arusha wamekubaliana na wewe na wana imani na wewe. Si kosa mtu wa Iringa kuwa mbunge kule Bukoba kama wale wana Bukoba wenyewe wamemuona ni mtu mwenye uwezo, mwenye maarifa, anaweza kuwasaidia na wakampa kura. Hajafanya njama, hajawahonga, hawajatumia hila kuweza kufanya mambo mabaya na kutengeneza nafasi hewa. Watu wamemkubali kwamba anaweza kuwawakilisha. Kwa kweli sioni kama ni shida kwamba mtu lazima awe amezaliwa pale. Kwa kweli kwa siasa za karne ya 21 ni mtindo mmoja ambao sio sahihi sana.
Kwa sababu yawezekana mtu mwenye uwezo yuko mbali na nyinyi, lakini ndiye anayeweza kuwaletea maslahi na mapana kwenye eneo lenu. Kwa hiyo lazima tutizame ni nani anaweza, tunampenda kwanza, lakini anayo mambo mazuri ya kuweza kutusaidia kutufikisha pale ambapo tunakwenda. Tukifanya hivyo tunatengeneza taifa lenye viongozi wenye uwezo, sio viongozi wawakilishi ambao kwa kweli kama tunavyojua kwamba ni wawakilishi ambao hawawezi kutufanya tukimbie kwa haraka, ni wale wale wa kauli zile zile na liganga na mchuchuma. Kwa hiyo inakuwa kiukweli ni aina ya uwakilishi ambao si mzuri sana. Kwa hiyo nadhani lazima tuangalie namna ya kufanya mabadiliko katika kuwapata wawakilishi wenye uwezo na kuweza kuwasaidia watu zaidi.
Swala la mwisho kabisa, hapa kwenye ubunge, hii nafasi imekuwa ikigombaniwa sana na watu wengi sana, na katika utafiti niliofanya mimi ni unaonekana ubunge una maslahi, kuna namna fulani hivi ya mtu kuwa anapata pesa kwa mazingira fulani ya kutokutoka sana jasho.
Bila shaka.
Nini maoni yako kwenye masuala mazima ya kimaslahi ya wabunge? Je, yaendelee kubakia makubwa hivyo hivyo au wapunguziwe maslahi ili kupunguza na kufanya ile keki ya taifa sasa matumizi, kupunguza kubana matumizi? Maana moja ya maeneo ambayo Rais Samia amezungumzia ni kubana matumizi, na eneo moja hapo ambalo binafsi naliona ni wabunge, inaonekana wanaspendi hela nyingi na mchango wao wa taifa ni mdogo. Je, kwa maoni yako unadhani pia wabunge wapunguziwe haya maslahi ili kufanya sasa kila mtu asiutamani ubunge?
Kwa kweli kama mchambuzi nadhani kuna umuhimu wa mwakilishi kufanana na wawakilishi anaowakilisha. Si jambo lenye kuingia akilini, si jambo lenye tija. Mtu mmoja mwenye gari moja kubwa leusi iliyofungwa milango, anayevaa vizuri, analala kule juu kwenye magorofa, akawa yeye ndiye mwakilishi wa mtu mwingine ambaye analala kwenye nyumba inanyesha, inavuja, mtu amevaa nguo zenye viraka, mtu hawezi kupata mlo. Sasa aina hii ya uwakilishi kwa kweli ni uwakilishi wenye dhuluma ndani yake. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa isiwepo tofauti kubwa kati ya anayewakilisha na anayewakilishwa. Ndiyo, lazima kutakuwepo na tija fulani kwa kiongozi anayetangulia mbele, lakini inapokuwa ni tofauti ni kubwa, maana yake hiyo inakauka, inakuwa kwa dhuluma. Kwa hiyo ukiniuliza maoni yangu mimi nitakwambia kwamba naona ni sahihi sana mbunge angalau alipwe hata milioni 3.5. Mshahara wa mbunge ukiweka na malupulupu kwa hali ya umaskini wa Tanzania ulivyo, kwa hali ya wananchi wa Tanzania walivyo, lakini kwa haja tulizonazo kama nchi za kuweza kuleta maendeleo, kwa namna ambavyo tumechelewa, tunavyopaswa kutafuta fedha nyingi kuweka kwenye miradi, angalau fedha ya juu kabisa kulipa mwakilishi anayewakilisha watu maskini isizidi shilingi milioni 3.5 pesa ya Kitanzania. Lakini haya mafedha mengi haya ambayo kwa kweli wanalipwa, mimi kwa kweli si mungunyi maneno, hiyo ni dhulma. Ni dhulma kwa sababu unalipa fedha nyingi mtu ambaye anawakilisha watu maskini. Sasa haina kipimo cha akili, kiakili na kimantiki haingii kwamba kwa nini unayemwakilisha ni duni na wewe ni bora zaidi. Maana yake unamnyonya huyu ambaye duni, anakupa wewe vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakusanya fedha kutoka kwa maskini, tunawarundikia watu fulani ambao pengine wanaelekea kama wanawawakilisha hao, lakini ukienda ndani kwa kweli sioni mimi aina hiyo ya uwakilishi ni uwakilishi wa dhuluma. Kwa hiyo nadhani tunakokwenda mbeleni, mishahara ya wabunge inapaswa kupunguzwa, si tu wabunge, lakini hata watumishi wa umma. Bado kumlipa mtumishi wa umma 20 kwa mwezi kwenye nchi maskini kama hizi, bado hajafanya fanya ujanja wa kudokoa dokoa. Kwa kweli jambo hili si sahihi sana. Kwa hiyo lazima mishahara ya watumishi wa umma, mishahara ya wawakilishi wa bunge ifanane fanane na wale wanaowatumikia, kwa sababu waajiri wakuu ni wananchi. Sasa haiwezekani mwananchi maskini amwajiri mtu tajiri. Mimi sijawahi kuona hilo. Sasa hii ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo kwa kweli kuna haja ya kuangalia jambo hili, lina dhuluma ndani yake na linafanya pengine tuwe na mfumo wa watu ambao wanakusanya zaidi, wanaficha, na ndio maana utaona kuna watu wengi wameficha fedha kiukweli. Ukiangalia kuna tafiti tulikuwa tunafuatilia fuatilia, watu wameficha fedha nje, kwenye mabenki ya nje wameweka fedha. Na nitumie pia wasaa huu na kuwaomba kwa kweli wale ambao angalau walifanya fanya ujanja wao kwa namna fulani wakapata mafedha mengi, wayaondoshe kweli kwenye mabenki ya nje, walete fedha huku kwenye mabenki yetu ya ndani yasaidie maskini. Hakuna sababu una trilioni 1, una bilioni 500 iko Uswizi na wanufaisha kuzungu, wakati mtu kule Marangali, kule Mtemba kule kuna watu ndugu zako ambao wana shida. Kwa kweli hata kama Mheshimiwa Rais anaweza kulifikiria hili, Anaweza kutoa hata msamaha kwamba yeyote mwenye fedha nyingi ziko nje, hata kama alizipata kwa mfumo wa kuiba, amsamehe tu, lakini zile fedha zirudi hapa nchini zitusaidie, zisaidie watu wana shida, zitusaidie miradi, ziletwe zote, wasamehewe, wasifunguliwe mashtaka, angalau mabilioni haya ambayo wengi wameyarundika kule nje kwa muda mrefu yarudi yasaidie jamii hii ya Tanzania ambayo inahitaji maendeleo ya haraka.